بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 20 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Taammulatun fi mas'alati al-hajri fi dawi al-kitabi was-sunnati wa fahmi salaf al-umma لفضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tuendelea na al-maqsid athani, miongoni mwa malengo na makusudio ya sheria kuamrisha jambo la kuwagura wale wanaostahiki kugurwa katika watu wa bid'a na watu wanaojihirisha na kuweka wazi maasi. Tulianza المقصد الثاني تحقيق الولاء والبراء, kuhakiki jambo la kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulifikia kauli ya al-musannif hafidhahu Allah, qala: wa fi as-sahihayn عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Mambo matatu Muislamu akiwa nayo basi atapata na kuionja halawa, kuonja utamu wa iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwake yeye ndiye wenye kupendeza zaidi kuliko yoyote mwingine. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an yakraha an yarji'a ila al-kufri ba'da idh anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yulqa fi an-nar, na achukie kurudi katika ukafiri baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuokoa kutokamana na huo ukafiri, kama anavyochukia kutupwa ndani ya moto wa Jahannam au kutupwa ndani ya moto, kama anavyochukia kutupwa ndani ya moto. Ile chuki yako ya kuchukiwa kutupwa ndani ya moto, basi uchukie kurudi katika nini? Kufuru. قال الشيخ: فمن أحب الله ورسوله محبة صادقة من قلبه, anayempenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake mahaba ya kikweli ndani ya moyo wake, akawa mkweli, Aujaba lahu dhalika an yuhibba biqalbihi ma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, hilo litamwajibishia yeye kupenda kwa moyo wake kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa ikiwa ni mkweli katika kuwapenda Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kadhalika atakuwa ni mkweli katika kupenda kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wayakrahu ma yakrahuhu Allah wa rasuluhu, na kukichukia kile anachokichukia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wayarda ma yarda Allah wa rasuluhu, na aridhie kile anachoridhia Allah na mtume wake. Wayaskhatu ma yaskhatu Allah wa rasuluhu, na awe atakasirishwa na kile kinachomkasirisha Allah na mtume wake. Wa an ya'mala bijawarihi bimuqtada hadha alhubb walbughd, na si kwa moyo tu, na viungo vyake pia vifanye vitendo ambavyo valingana na haya mahaba na huku kuchukia. Fa in amila bijawarihi shay'an yukhalifu dhalika, ikiwa atafanya kwa viungo vyake chochote kile ambacho chaenda kinyume na haya, fa in irtakaba ba'dha ma yakrahuhu Allah wa rasuluhu au taraka ba'dha ma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, akafanya kwa mfano kile ambacho Allah na mtume wake wachukia, au akawacha kile anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, maa wujubihi, pamoja na kuwa ni wajibu wake kukitekeleza kile kitendo, walqudrati alayhi, na ana uwezo wa kukifanya, ni wajib na ana uwezo wa kukifanya, lakini akakiwacha, dalla dhalika ala naqsi mahabbatihi alwajiba, hiyo ni alama ya upungufu wa mahaba ya wajib ambayo atakikana awe nayo. Fa alayhi an yatuba min dhalika, ni juu yake atubie kutokamana na hilo. Wayarji'a ila takmili almahabbati alwajiba, na arudi katika kutimiza yale mahaba ambayo ni wajib juu yake kuyatimiza. Qala Abu Yaqub An-Nahrujuri rahimahullah, كل من ادعى محبة الله عز وجل ولم يوافق الله في أمره فدعواه باطلة. Kila anayedai kumpenda Allah azza wa jalla kisha asimuwafiki Allah subhanahu wa ta'ala katika amri yake, basi madai yake ni ya batil, ni ya uongo, si mkweli. Wa kullu muhibbin laysa yakhafu Allah fahuwa maghrurun, na kila anayempenda Allah kisha akasema hamuogopi, basi huyo ameghurika, amejidanganya nafsi yake. Mitume wa Allah waambiwa waseme, qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim, nao ni mitume. Kwa mtu akasema mimi nampenda Allah lakini simuogopi Allah, si mkweli, maghrur. وقال يحيى بن معاذ ليس بصادق من ادعى محبة الله عز وجل ولم يحفظ حدوده. يحيى بن معاذ akasema si mkweli anayedai kumpenda Allah azza wa jalla kisha hachungi mipaka aliyoiweka Allah azza wa jalla, si mkweli. فجميع المعاصي إنما تنشأ من تقديم هوى النفوس على محبة الله ورسوله. Maasi yote hutokamana na mtu kutanguliza matamanio ya nafsi juu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake.
وقد وصف الله المشركين باتباع الهوى في مواضع من كتابه. Na Allah عزوجل amewapa sifa washirikina kuwa ni wenye kufuata matamanio ya nafsi zao katika sehemu nyingi katika kitabu chake. وقال تعالى فإن لم يستجيبوا لك, wasipokuitikia wewe kwa yale unaowalingania, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, basi jua wafuata matamanio ya nafsi zao. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na ni nani mpotofu zaidi kuliko yule anayefuata matamanio ya nafsi yake bila ya uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni moja katika mawili, ima uwe ni mwenye kumfuata Mtume sallam, usipomfuata Mtume sallam umeangukia katika kufuata matamanio ya nafsi zako, ya nafsi yako. Wakadhalika albid'a, ndivyo ilivyo katika uzushi katika dini. Inma tansha'u min taqdimi alhawa ala ash-shar'i, bid'a huzuka kwa kutanguliza matamanio ya nafsi juu ya sheria. Walihadha yusamma ahluha ahla alahwa'i, na kwa sababu hiyo watu wa bid'a waitwa ni watu wa nini? Wa matamanio. Wakadhalika almaasi, ndivyo ilivyo pia katika maasiya. Inma taqa'u min taqdimi alhawa ala mahabbati llahi wa mahabbati ma yuhibbuhu. Maasiya na madhambi hutokea kwa kutanguliza kufuata matamanio ya nafsi juu ya kile anachokipenda Allah na kukipenda mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika hubbu al-ashkhas, kadhalika kuwapenda watu. Alwajibu fihi an yakuna tab'an lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Wajib katika hili ni kuwa kuwapenda watu kuwafuata yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayajibu ala almu'mini mahabbatu Allahi wa mahabbatu man yuhibbuhu Allah, ni wajib juu ya mu'min kumpenda Allah na kupenda yule anayependwa au kumpenda yule anayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala, min almalaika, katika malaika wake, warusuli walanbiya, na mitume wake na manabii wake, wasiddiqina washuhadai wasalihina umuman, na wakweli na mashahidi na watu wema kwa ujumla, wewe utawapenda. ولهذا كان من علامات وجود حلاوة الإيمان أن يحب المرء ما يحبه، أن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Sababu ikawa alama za kupatikana ule utamu wa iman katika moyo wa mtu ni kuwa ampende mtu hampendi isipokuwa kwa ajili ya nani? Ya Allah. ويحرم موالاة أعداء الله ومن يكرهه الله عموما, na ni haramu kuwapenda maadui wa Allah na wale anaowachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Umuman ni wajib juu yako wachukie. وقد سبق ذلك في موضع آخر وبهذا يكون الدين كله لله. Na hii tumetangulia kutaja katika sehemu nyingine, nasema na kwa haya yakipatikana basi itakuwa dini yote yako ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Dini yako yote itakuwa ni kwa ajili ya Allah. Qala wa man ahabba lillahi, mwenye kupenda kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, na akachukia kwa ajili ya Allah, wa a'ta lillah, na akatoa kwa ajili ya Allah, wa mana'a lillah, na akazuia kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-iman, huyu atakuwa ameikamilisha imani. Mwenye kufanya hivyo atakuwa imani yake imekamilika. Waman kana hubbuhu wa bughdhuhu wa ata'uhu wa man'uhu lihawa nafsihi, na yule ambaye kupenda kwake, kuchukia kwake, kutoa kwake, kuzuia kwake ni kwa matamanio nafsi yake, kana dhalika naqsan fi imanihi alwajib, Itakuwa kuna upungufu katika imani yake ya wajib ambayo ilikuwa ni wajib awe nayo, itakuwa na upungufu. Fayajibu alayhi taubatu min dhalika, kwa hivyo ni wajib atubie juu ya hilo. والرجوع إلى اتباع ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم من تقديم محبة الله ورسوله وما فيه رضا الله ورسوله على هوى النفوس ومراداتها كلها. Sema ni wajib kurudi katika kuyafuata yale aliyokuja nayo Mtume sallam, katika kutanguliza yale anayoyapenda Allah na mtume wake, atangulize kumpenda Allah na mtume wake na yale anayomridhisha Allah na mtume wake juu ya matamanio ya nafsi yake na matakwa ya nafsi yake yote, awe atatanguliza yale anayomridhisha Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam. وقرر هذا الأمر أعني تحقيق معلم الولاء والبراء الشيخ العلامة سليمان بن سحمان رحمه الله في رسالته العظيمة رجم أهل التحقيق والإيمان على مكفر صديق حسن خان. Akawarudi wale wanaomkufurisha Siddiq Hasan Khan rahimahullah العالم. وقرره أيضا بتوسع العلامة محمد بن عبد اللطيف آل الشيخ كما في الدرر السنية لما سئل عن رجلين تنازعا في السلام على الرافضة والمبتدعين. Aliulizwa العلامة محمد بن عبد اللطيف آل الشيخ, watu wawili walizozana katika jambo. Jambo gani hilo? Kuhusu kuwasalimia mashia Rafidha na watu wa bid'a. Na hapa wanaokusudiwa ni wale walinganizi, si awamu katika ahlul bid'a. Wale awamu wasiojua, wale wavutiwe, hao walinganizi wanaojielewa, au wale wanaofanya inad. Aweza kuwa ami lakini afanya inad, zuka lakini bado lina nini? Inad. Pengine labda nkashia wa hoteli hivi ama nini, hayumo yani, au za nyama choma nani, lakini afanye inadi dhidi ya sunna, ana chuki dhidi ya sunna, yafaa kumsalimia? Ama mshia yafaa kumsalimia? Jamaa wakavutana, wakazozana katika suala hili, wakaja wakamuuliza shekhi, waman dhahahum min almushrikin, na wale waliofanana hawa katika mfumo katika washirikina, yafaa kuwasalimia? Wa fi muwakalatihim wa mujalasatihim, na katika kuwakilisha katika mambo yako na kukaa na wao. Faqala ahaduhuma jaizun liqawli alimi, mmoja akasema yafaa kwa sababu shekhe langu amesema yafaa. Waqala al-akhar, na mwingine akasema la yajuzu liayati almuwala, haijuzu kwa sababu ya zile aya za Qur'ani zinazotuelekeza katika kumpenda mtu kwa ajili ya Allah na kumchukia kwa ajili ya Allah. Sasa yupi katika hao wawili yuko sawa? Faajaba rahimahullah Sheikh Abdullah al-Bukhari asema wa akhtasiru lakum kalamahu, kwa talita kwa ufupi tu. Qala i'lam waffaqani Allah wa iyyaka lima yuhibbu wa yarda أنه لا يستقيم للعبد إسلام ولا دين إلا بمعاداة أعداء الله ورسوله وموالاة أولياء الله ورسوله. Huu ni msingi wa kwanza muhimu kuufahamu. Jua Allah aniyafikishe mimi na wewe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia, kuwa haitanyooka au hautanyooka Uislamu wa Muislamu wa mja huyu, wala dini yake haitanyooka isipokuwa kwa kuwafanyia uadui maadui wa Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na kuwapenda na kuwafanya marafiki na kuwanusuru vipenzi vya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ila an qala ba'da an dhakara ayatin fil maqam, baada ya kutaja aya zinazofungamana na sehemu hii, kisha akasema falwajibu ala man ahabba najata nafsihi wa salamata dinihi, wajib Kwa yule anayependelea kuiokoa nafsi yake na adhabu ya Allah na usalama wa dini yake, an yuadiya man amarahu Allah wa rasuluhu biadawatihi, awafanyie uadui wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wamemwamrisha awafanyie uadui, walau kana aqraba qarib, hata akawa ni mtu wa karibu yake namna gani. Fa innal imana la yastaqimu illa bidhalika walqiyam bihi, imani haiwezi kunyoka isipokuwa kwa hilo, kulisimamia hilo, kulitekeleza. Li'annahu min ahammi almuhimmat wa akadi alwajibat, katika mambo muhimu kabisa, katika wajibu uliotiliwa mkazo zaidi. Thumma qala, kisha akasema, fa idha arafta hadha, kishayajua haya, fassalamu tahiyatu alislami bainahum, salamu ni maamkuzi ya Uislamu baina yao Waislamu. فإذا سلم على الرافضة وعلى أهل البدع والمجاهرين بالمعاصي، akiwasalimia mashia rafidha au watu wa bid'a wanaodhihirisha wazi maasi, watalaqahum bilikrami, kisha akakutana na wao kwa kuwakirimu, walbashashati, na uso wa bashasha, wa alana lahumul kalam, akazungumza na wao maneno laini, kana dhalika minhu mawaddatan au muwalatan minhu lahum, kufanya hivyo atakuwa awapenda hao watu. Fa idha waddahum, akiwapenda, wambasata lahum, na akawa afurahia kuwa na wao, maa ma taqaddama, pamoja na yale yaliyotangulia kuelezwa huko nyuma, jamaa sharra kullahu, atakuwa amekusanya shari yote. Wale wakali sana bwana, si maneno yangu, maneno mwanachuoni huyu tulomtaja Muhammad bin Abdul Latif Ali Sheikh. Na nenda kwenye Ad-Durar utayapata maneno. Qala wayazulu ma fi qalbihi min al-adawati wal-baghdha, kwa kufanya hivyo yataondoka katika moyo wake au litaondoka katika moyo wake lile jambo la kuwafanyia uadui na kuwachukia maadui wa Allah. Lianna ifshaa as-salami sababun lijalbi al-mahabba, sababu kueneza salamu kwa watu hawa ni sababu ya kuleta mahaba baina yako na wao. Na ndiyo haya tunaoyaona leo. Kuna watu ambao walikuwa angalau wana afadhali wajinasibisha na sunna, wakaanza kuwa na imbisat na nini na watu wa bid'a, leo wako na wao. Kisha shetani awapambia katika yale wanaoyafanya, wakijiona wako sawa, utawasikia lakini yule ana afadhali kuliko wale wengine, yule hatutukani bwana, ni khurafi kweli, lakini si kama wale. Unaona? Na wengine wakwambia nakaa na yeye nampa nasaha. Siku ngapi tukupe mpe nasaha? Kila siku uko naye, wacheka naye, wafurahika, watembeleana. Wallahi mambo ya ajabu sana. Kisha ghafla waje kumwona mtu amebadilika mpaka amekuwa kama ami, kutoka kuwa ni talib ilm mpaka amekuwa kama ami. Ndio zile audio mwazisikia za wale watu, twawajua wale wana maradhi ya nyoyo, hawataki mtu afanye dawa isipokuwa wao tu. Ah, ndio nini sasa? Maneno atifi tu, hayana mzigo wote wa ilmu. Yani maneno kama haya mtu yazungumza ansoma angalau anusa harufu ya ilmu, soma maneno kama ukionya watu dhidi ya watu wa bid'a. Lakini ukija katika vitabu ukakuta wanaoviona wazungumza nini, wakuta tofauti kabisa. Na maneno kama haya hawawezi kuyasoma mbele za watu kwa sababu sijui watayatafsiri vipi ili watu wawaelewe. Na hakuna kitu hawa jamaa wachukia kama salafiyun wakizungumza. Wallahi nawaambia ni kweli, na haya utayashuhudia katika maneno yao. Mimi nashangaa kitu kimoja bwana. Hawa jamaa nyinyi sijui mwaelewa vipi. Kwa nini?
Wao wakizungumza huwa wawabeza sana masalafi kwa maneno ya ajabu sana, na katika maneno wanayotumia ni watu wachache wankaa, kazi yao usiende kwa yule, usihudhurie kwa yule, hawa quta'u turuq, kazi yao usiende kwa yule, usiende kwa yule, wazungumza hivyo. Sasa kama ni watu wachache ambao hawana athari yoyote katika mujtamaa, kwa nini wajishughulisha nao? Kuna haja kweli kujishughulisha na wao? Wachana nao. Lakini ni haya maneno tunayoyasoma ya wanawavyuoni katika vitabu vyao, namna wanavyozungumza huwa yawatia dhiki sana, kwa sababu wao hawataki watu wayajue. Watu wakiyajua watawajua kama wako katika makosa. Kwa nini wale wayazungumza? Taka jamaa wasijue kama haya pia yamezungumzwa na wanawavyuoni. Na ndio maana wao ukiona wakizungumza hawasemi kuwa amesoma maneno ya mwanachuoni fulani sasa wacha nimrudi. Fulani ansema hivi, yani anasibisha kwa yule mlinganizi, sio ndio yomuona dhaifu kwake. Unaona jamaa hawa hizbiyun sasa hivi nguvu zao zote wamezielekeza kwa masalafi. Na wewe nionyeshe hizbi mmoja amekaa yuwarudi makhurafi, nionyeshe mmoja sahihi yuko wapi? Na akiwarudi makhurafi, hata makhurafi wenyewe wajua kwa huyu hayumo huyu, yeye pia yajaribu, acha tumtikise. Yachukuliwa video yako, si mna mavideo, chukuliwa mavideo yako alafu yawekwa pale, kisha wawekewa video khurafi ya kurudi. Kizungumza kitu ya stop, kisha ikwa yake wajibiwa, kisha stop, waekwa wewe, kisha stop. Kama kesho utazungumza tena, mtafanyiwa mambo yale bwana, ya nini bwana, kwisha. Hata kama ile kidogo kidogo pia wazungumza, wanyamazishwa. Kwa nini? Kwa sababu aslan wewe ushawafundisha wale unaowafundisha kuwa hili jambo la raddi hili la watu wahuni wahuni hili. Sio ni kana masalafi kama wahuni wahuni wale wafanya raddi wale. Sasa watu ushawakinaisha hivyo, utafanya raddi wewe kweli? Ati wewe umekaa kikao leo na wafanyia raddi wale jamaa kwa sababu wamefanya hivi na hivi na hivi. Awapuuze tu, wana neno. Wapuuze. Kuna kupuuza tu na kuna kushindwa kutekeleza lile jambo. Ndio pale alafu utaona wale awamu wanaohudhuria darasa zao mahizbi. Na waambieni hivyo kama mwanisikia, msijititimue sana, huwa mwafanya awamu wenu watusumbue. Wallahi mara ngapi tu bwana mfanyieni raddi huyu bwana, amemchafua sana shekhe wetu. Si nyinyi pia mwayapinga mambo haya? Si mpambane. Sisi mwatuona mabedui, makunguru kunguru hawa, wahuni wahuni, sio? Hii au hili jambo la raddi na kujiweka mbali na ahlul bid'ah ni msingi katika misingi ya dini, na hili ndio la wafanya watu wa bid'ah wafanyie adabu, kwa sababu wakiwa wazungumza wanyamaziwa, wajiona wamefika. Kisigi kimetoa kwenye ndege chajiona kimekuwa mwewe. Yani na ukitoka mwingine tu akimea sharubu tu anza kuzungumza, akimea ndevu mbili tu anza kuzungumza, na tena iwazinyoa anza kuzungumza. Kwa nini? Kwa sababu hakuna anayepiga nyundo juu ya kichwa hivi akamnyamazisha. Na wakizungumza watu wa sunna, hawa wazungumza bwana, kazi yao kuingilia watu. Lakini na hayo mnaoyasema mshaona tukinyamaza. Si afadhali basi mwache kusema, manake hatutonyamaza maadamu kuna watu wachafua dini, lazima wawekwe wazi. Kwa hiyo hapa shekhe akaweka wazi wa yule anayejifungua fungua kwa watu wa bid'a na nini na kukaa na wao na jamaa sharra kullah, amekusanya shari yote hii, kusanya shari bwana. A'udhu billah, hatuitaki hiyo shari. Thumma dhakara aqwalan thumma qala wa amma anta ayuha almunazi'u, wewe unayeshindana na mwenzako, unayezozana na mwenzako, falwajibu alayka taqwa Allahi, wajibu juu yako mche Allah, wa muwalatu awliyaihi wa muadatu a'daihi, Na uwapende wale anaowapenda Allah, vipenzi vya Allah, na uwafanyie uadui maadui wa Allah. Waliqtida'u bisalafi salih, na uwaige wale wema waliotangulia. Walihtida'u bihadihim, ufuate muongozo wao na mwenendo wao. Wa adamu limbisati ma'a man habba wa dabba, si kujifungua tu wafurahishwa na kila anayepita tu, wewe unaye tu, yoyote tu, mtu yoyote tu, wewe unaye tu. Lianna alwajib ala almuntasibi litalabi, wajib kwa anaojinasibisha na talab alilmi walmutazayyi biziyi alilmi, anayejivisha na nguo ya ilmu ile, a'zamu mimma yajibu ala ghairi, ana wajibu zaidi ya mtu mwingine wa kawaida. Wewe si kama mtu wa kawaida ami. Falyakun laka basiratun wa nahmatun bima'rifati asli al-usuli wa zubdati da'wati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, uwe na ujuzi wa kujua msingi na zubda ya da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, والبحث عما يضاد هذا الأصل وينقضه أو ينقص كماله الواجب, na pia ufanye utafiti kujua yale ambayo yanayokwenda kinyume na huu msingi au kuchangua. Kwa si kujua kheri na uijue shari ili ujiepushe nayo, kile kinachopunguza ukamilifu wake pia ukijue, kile kinachopunguza ukamilifu ambao ni wajibu ukamilisha ukijue ili ujiepushe nacho. Hiyo ndio wajibu wako wewe kama talib al-ilm. Fasila, alafu tutaendelea na hiyo tambihi hapo mbele insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.